Mtazamaji, kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania Juma Mgunda Pep Guardiola Kibonge amesema kuwa timu yake ipo 80% tayari kabisa kwa michezo ambayo iko mbele yao, na akisema kuwa wana uhakika mkubwa wa kuweza kupata ushindi kulingana na timu yake alivyoweza kuiandaa kuelekea katika michezo iliyokuwa mbeleni hivi sasa.
Kwanza nikwambie kitu kimoja tu, hakuna mchezo rahisi. Haya ni mashindano. Yeyote aliyeingia kushindana pale anatafuta nafasi ya kwenda kuwakilisha nchi yake. Kwa hiyo sisi tunachukulia mechi zote ambazo tutazicheza ni mechi ambazo ni za mashindano, kwa hiyo tunajiandaa kushindana na wao. Sio Ethiopia tu, wale wote ambao wako kwenye group letu ni washindani wetu. Kwa hiyo tunalielewa hilo na tunafahamu. Kwa hiyo utayari wa kwenda kushindana ndio tunaendelea kuandaa, ambao nimesema zaidi ya 80% mpaka sasa hivi wachezaji wako vizuri, tunaendelea vizuri. Inshallah kwa uwezo wa Mungu heri itapatikana. Inshallah heri itapatikana. Na hilo ndio kubwa, kwa sababu unajua mchezo wa mpira mwisho wake lazima uwe na matokeo. Lakini matokeo pia yawe mazuri. Matokeo ni matokeo, hata kufungwa unajua pia ni matokeo. Lakini matokeo yawe mazuri. Tunalijua hilo, tunalifahamu. Vijana tunazungumza nao na ule utayari hasa wa kuitetea nchi yao na kuiwakilisha vizuri, hilo ndio ambalo linatupa moyo sana. Vijana wako vizuri, wako tayari, na kazi yetu kubwa ni kuwakumbusha na kuwaambia kwamba dhima ambayo wanayo au wamepatiwa na nchi ni kubwa. Kwa hiyo naamini kabisa, sababu tunaanza kusaka alama hapa, na siku zote jambo lolote ukitaka mwisho wake uwe mwema au mwisho wake uwe mzuri ni kuanza kufanya vizuri mapema. Kwa hiyo umuhimu wa mechi yetu na Ethiopia, tunajua kwamba tuanze kutafuta na kushika mapema ili jioni huko basi tupige tumahesabu.
Ya, nafikiri tunacheza nyumbani, na mnapocheza nyumbani nafikiri matarajio yanakuwa ni kupata matokeo aina moja tu, kupata ushindi, na ni mechi ya kwanza kwenye qualification. Kwa hiyo nafikiri muhimu sana kuanza vizuri na kushinda mchezo. Kuhusu wachezaji nafikiri wote wako sawa, hata wachezaji wapya nafikiri nao wamekuja kwenye familia, wamekaribishwa vizuri na wana train vizuri, wanaonyesha wana hali ya kuonyesha walichokuwa nacho na kusaidia timu yao. Na nafikiri chemistry ipo siku zote kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji ni wale wale. So sidhani kama kuna kinachobadilika. Chemistry ipo, wachezaji wanafahamiana na wote wana hamu ya kufanya kitu, so nafikiri haina shida. Nao wasupport timu yao, hii ni timu yao, haijalishi nani anacheza, nani acheze, lakini ni timu ya taifa ya Tanzania, ni timu yao, wao ndio wenye timu. Kwa hiyo wasupport timu yao kwa asilimia zote, na sisi kama sehemu ya timu ambao ndio tupo kwa wakati huu kuwakilisha, ni jukumu letu kusaidia wao wapate matokeo na wapate furaha pia. Hilo ndio lengo letu la kwanza, ku qualify AFCON inayokuja. Lakini unajua hii ni michezo na huu ni mpira, yani huwezi kusema kitu chochote 100%, yani ukahakikishia watu 100%. Lakini kitu ambacho naweza kuhakikishia ni kwamba sisi tutapigania nchi yetu kwa kadri ya uwezo wetu na kufanikisha lengo la timu na nchi kwa ujumla kufuzu AFCON inayokuja.